Nchi yetu iko salama sasa hivi, si jambo la kubahatisha au limekuja bure bure. Ni kwa sababu kuna watu wanafanya kazi, kuna watu hawalali usiku na mchana, na watu hao wamepata mafunzo yao hapa. Kwa hiyo na nyinyi kupitia hapa ni fursa kubwa sana. Mmekuja kufundishwa na watu ambao wamepikwa vizuri na wana heshima kubwa sana, sio tu katika bara la Afrika lakini duniani. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaheshimika sana na vimekuwa ni mfano katika mataifa mengi duniani. Kwa hiyo kwa nyinyi nakupongezeni kwa hiyo fursa, lakini na nyinyi vile vile askari nakupongezeni kwa kupata nafasi ya kuongeza taaluma. Dunia sasa hivi ni ya ujuaji, kwa lugha nyepesi. Wewe ukijua zaidi si sawa sana usijua zaidi. Niombe tu kwa nasihi sana, tumie fursa ya elimu ambayo mmepata hapa vizuri, itakapotoka hapa iwe inaleta tija kwa taifa lenu. Elimu ambayo haina faida haina maana. Yaani ukipata elimu alafu ukawa uitumie au unaitumia visivyo haina maana. Ni bora hata usingekuja. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kamanda hapa ananiambia kuna utofauti mkubwa kabla hajaja hapa na alivyokuja. Nadhani hoja ile ambayo ameizungumza juu ya umuhimu wa kila taasisi kuweza kutumia nafasi ya kupata mafunzo ni hoja ambayo nzuri. Najua tupo katika mchakato wa sheria, japokuwa bado haijafika katika hatua za mwisho ya sheria hizi za taasisi hizi za ulinzi binafsi. Imani yangu kwamba wakati utakapofika wadau husika watazingatia hayo maoni juu ya umuhimu wa kuhakikisha kwamba taasisi binafsi za ulinzi zinapata mafunzo ambayo yanaaminika, mafunzo yanayotambulika, mafunzo yanayoheshimika kutoka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi. Kwa hiyo ni mawazo mazuri. Leo nilikuwa nimepata nafasi ya kujifunza vitu vingi hapa kuhusiana na program zinazoendeshwa hapa. Nataka niwapongeze jeshi la polisi kwa uamuzi wao wa kuanzisha programu mpya ya mafunzo ya masuala haya ya gender based violence schools ambayo haikuwepo, kwa kutilia maanani hali ya mabadiliko ya aina ya uhalifu waliopo nchini. Lazima chuo chetu kiende na wakati kulingana na changamoto, mbinu za uhalifu zinapobadilika na kukua kila siku. Tumekuwa tukiwa na tatizo, tukishuhudia tatizo kubwa la ukuaji kwa kasi sana katika kipindi cha nyuma cha makosa ya ubakaji, unyanyasaji, udhalilishaji na ulawiti hususan kwa watoto na akina mama. Tunahitaji kuimarisha jeshi letu la polisi katika maeneo hayo ili tuweze kuwa na weledi wa kutosha katika kupambana na makosa haya ya uhalifu ya kidhalimu kabisa, hususan dhidi ya watoto wetu. Kwa kitendo cha kufanya kuanzisha kozi hiyo ni jambo ambalo mnataka kupongeza. Nataka nitoe changamoto kwamba najua tuna changamoto vile vile katika eneo la upelelezi. Hata hizi matatizo haya ya udhalilishaji na mengineyo yanahitaji kuwa na kwanza idadi ya askari wa upelelezi ya kutosha, lakini pili wawe ambao wana mafunzo ya kutosha. Kwa hiyo nitoe kama changamoto kwa chuo hiki kuongeza kasi na wigo kwa jeshi la polisi kwa ujumla kwenye eneo hili ili kuimarisha wapelelezi wetu. Mtakumbuka juzi Mheshimiwa Rais alipokuwa katika ile shughuli ya majaji, alionyesha kusikitishwa kwake sana na mrundikano wa mahabusu katika magereza yetu, ambayo ni ukweli usio kupingika. Hata mimi nimeshuhudia, nimefanya ziara katika magereza mengi, nimeshuhudia kuna Mrundikano wa mahabusu ambao unazidi hata idadi ya wafungwa. Mwisho leo nilikuwepo katika gereza la Arusha. Ukilinganisha idadi ya mahabusu na wafungwa, idadi ya mahabusu ni kubwa. Lakini ukiangalia mahabusu wenyewe unaambiwa wengine upelelezi haujakamilika. Na upelelezi haujakamilika, ukipitia mafaili kwa kina unakuta kwamba kuna aidha weledi mdogo ama uzembe makusudi wakati mwingine. Sisemi kwa kesi zote, lakini lazima tukiri kwamba tuna changamoto hiyo ya kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo na weledi wa zaidi kwa askari wetu ili waweze kupunguza pamoja na mambo mengine huu msongamano ambao unasababisha wakati mwingine baadhi ya wananchi kutokutendewa haki kwa kuwa kwenye magerezani muda mrefu bila sababu ya msingi. Lakini unapomaliza vile vile unapoimarisha kwenye hiyo idara ya upelelezi, wakati huo huo una address changamoto nyingine hizi zote za makosa haya makubwa makubwa, ikiwemo haya ya uzalishaji madawa ya kulevya na mengineyo ambayo sasa hivi yanaonekana kushika kasi katika nchi yetu. Kwa hiyo changamoto ambazo mimi niliwapa na naendelea kusisitiza kwa jeshi la polisi katika chuo chetu hiki na vyuo vingine vya polisi vilivyopo nchini. Maeneo hayo matatu ni muhimu, nimetaja mawili, lakini jingine la tatu ambalo nalizungumzia ni suala la umuhimu wa kuanzisha kozi maalum ambayo itahusisha masuala ya uzalendo na maadili, ili tuwe na askari ambao tuepukane na baadhi ya askari ambao wamekuwa wakitia madoa jeshi letu la polisi. Najua hawa ni wachache, lakini imani yangu kwamba tutakapokuwa tuna mifumo mizuri ya programu hizi za mafunzo zitakazokuwa zina address masuala ya uzalendo na maadili, tunaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa hao askari wachache ambao wamekuwa wakichafua jeshi hili kwa kufanya vitendo kinyume na maadili ya jeshi la polisi, lakini wakati huo huo kinyume na uzalendo wa nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.